Kwa majina naitwa Flora Obare. Nimetoka Kenya, Nairobi. Nimeokoka na mpenda Yesu kama mwokozi wangu. Huduma ya Reality nilijua kupitia Facebook. Nilikuwa natafuta mahubiri fulani, nikaona imepop, nikawa interested. Nilipoona kichwa cha ujumbe wa mchungaji kinavutia, nikataka kujua zaidi. Nikafungua, nika download, nikabarikiwa sana, nikamfollow. So kila wakati akija online ninaweza kumsikia. Huduma ya Reality imekuwa ya baraka kupitia Facebook. Niliposikiza mahubiri ya kwanza, nilipata changamoto kwa sababu ujumbe huo ulikuwa ni wa kuvutia, kwa sababu watu wengi wanapitia mambo mengi ya uchawi lakini hawaelewi. Mchungaji alipohubiri kuhusu jinsi ya kuhandle uchawi katika roho bila kukua ya kwamba inakudhuru wewe, ikawa interesting sana. Kichwa cha ujumbe kilinivutia, nikawa very interested to know more about hii nayo inazungumziwa, kwa sababu wahubiri wengi wanazuia sana kuongea kuhusu uchawi. Ilinibariki, na alipomalizia akasema tuombe, nikasikia kweli kweli kuna kitu ndani yangu kimeamshwa, kuna kitu ambacho nimepokea. Masomo haya ya deliverance ni ujumbe ambao uko very sensitive katika roho. Mchungaji alipoomba, kuna nguvu nilihisi nikiwa nimeketi, na wakati mwingi ninamsikiza na ninasikia kuna connection ambayo ninasikia. Mimi kabisa kabisa sikujua ya kwamba mimi naweza kuwa na pepo ndani yangu, lakini niliposikia mahubiri hayo nikasikia kuna nguvu fulani na nikasikia kuna jambo limetendeka. Kiakili nilisikia ni kama ni kwamba nimefunguliwa, na hata kimwili kuna jinsi nilihisi kuna kitu kimeendelea. Baada ya maombezi, na hakika nimemfuatilia for a month, kila mwezi, kila Wednesday niko online na napata kubarikiwa, na hata akiwa Dodoma wakiwa na mchungaji John huwa nimekuwa nikiwafuatilia. After prayers, kwa kila maombi amekuwa akiomba, kuna jambo limekuwa likitendeka. Ikawa kwamba mimi nimeajiriwa na kuna target huwa tunapewa za mwaka ukianza, na kwa sababu ya mahubiri haya yamekuwa yakinitia nguvu, yakinifungua, nikiona ya kwamba mambo yangu hayaendi vile yanafaa kwenda. Nasikia kuna uzito, kuna blockage, kuna mlango ambao umefungwa. Mahubiri ambayo yalinifanya kabisa kabisa nikafunguka kabisa ni ujumbe aliohubiri akasema, "Give me that mountain." Mahubiri hayo yalinifanya nikaona kabisa nahitaji mlima huu, nahitaji. Tulipopewa targets za mwaka ujao 2022, nilikaa nikawa na mkutano, mimi peke yangu nikajiita mkutano, nikajiuliza, nimekaa hapa na mchungaji ananibariki na ninasikia kuombolewa nikiwa Kenya. Je, nikipanga safari niende mimi mwenyewe? Nikapanga safari, nikasema lazima niende nikutane na mchungaji. Hakika nilipofika nimepata mambo mengi, upendo kwa wingi, upendo. Nimejisikia niko nyumbani. Isitoshe maombezi ya deliverance. Hakika unaweza kuwa uko mahali pale ukafikiria uko sawa, hauna pepo. Mimi nimeokoka kwa muda na nilikuwa najua sina pepo, lakini manifestation ambayo imetendeka, deliverance yenye imetendeka, najisikia hata mimi mwili wangu ni mwepesi, najisikia na connect na heaven vizuri, najisikia katika ulimwengu wa roho kuna upenyo. Uzito ambao niliokuwa nao, nilikuja nikiwa na Uzito mwingi katika moyo wangu kwa sababu ya mambo mengi ambayo nilikuwa ninapitia. Unafanya kazi haiendi through, unajaribu hiki hakifaulu, unapata kuna milango imefungika milango. Na ninasikia sasa hivi baada ya mkutano wa leo, nasikia niko mwepesi, nasikia nimekombolewa, na ninasikia kwamba kweli Mungu ana jambo nzuri, milango imefunguka. Huduma hii ya Reality ni huduma ya baraka. Kabla nipange safari kuja, kuna biashara nimekuwa nikitafuta for the last 10 years. Nikaomba, nikajaribu na sikupata njia kabisa. Nilipoanza kumfuata mchungaji kupitia Reality Facebook, nilipata njia zangu zimefunguka. Nikiwa tu Kenya bado, haikunipasa nije ndio nipate breakthrough. Maombi ambayo nilikuwa nasema hapo mwanzo ya kwamba mchungaji alipokuwa akiomba nilikuwa nasikia kuna upenyo. Kuna wakati nilikuwa nasikia joto, kuna wakati nasikia kuna upenyo, kuna kitu kimeachilia. Na niliporudi after 10 years I was able to get that contract. Na nashukuru Mungu sana. Na ndiposa hata ukiwa pale nyumbani, ukiwa unaangalia, unamtazama mchungaji Sunbella, unamtazama mchungaji John kwenye Facebook. Wacha nikutie moyo, ni rahisi sana ukapata baraka zako. Mimi nilipata hiyo contract kupitia Facebook, si ikunipasa nije. Distance is not a barrier in the realm of the spirit. Mungu anaweza akakuguza, anaweza akakutembelea kokote uliko. What matters is the faith that you have. Uko na imani gani kuhusu huyu Mungu? Madhabahu haya ya Reality yana upako na yamenibadilisha mimi. Ili uone nimeweza kuja mpaka Tanzania, and it's quite a long journey. Nimepanga safari kwa sababu I really wanted to connect. Samahani tuongee kizungu kidogo. I really wanted to connect the God of reality kwa sababu nimemuona, kama nimemuona kupitia simu nikajiuliza, je, nikienda mambo yanatendeka yakiwa kwa simu na nikifika pale je? Wapendwa, nimebarikiwa sana. It is a place of warmth. It is a place where God is. Nilipoingia tu kwenye sanctuary, nilipoingia kwenye kanisa, uwepo wa Mungu niliohisi, the connection I got in the spirit, oh, it was overwhelming. I've never felt what I felt. And I thank God so much for the minister, Sunbella. He's been a blessing. Connect with him, like the pages of Facebook, Instagram. The notifications will be able to awaken you and alert you that something is happening. Utapokea baraka zako. Kuna ushuhuda mchungaji alitupatia kuhusu binti aliyeko Canada. Alikuwa delivered from the spiritual husband. And you can imagine Canada na Tanzania, wacha Kenya ni hapa karibu. That is to tell you ya kwamba God is not a respecter of distance. He can touch you and he is God. Na kwa kweli Mungu wa madhabahu haya, he's a real God. He's a real God. He can touch you, he can change you, and he can even sustain you. Nashukuru sana, nashukuru sana baraka ambazo nimetoka nazo huku. I just lack words. All I can say is thank you, thank you so much. I bless each and every person, every ministry. The praise and worship is awesome. The media guys are just lovely. Everybody is just lovely. The warmth that I've gotten, it is actually overwhelming from every person, from every person. May the Lord bless you so much. I cannot say much about the blessing that God will do, but I know I am connected with the God of reality, and the God of reality is my God. And I speak a blessing to you too. And this God must bless you. Watch this space for your blessing.